Februari 26 mwaka 2020, hii ni news update kutoka mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Hapo raia wawili wa China Zheng Rongman mwenye umri wa miaka 50 pamoja na Ou Ya mwenye umri wa miaka 47 wamehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kutoa rushwa. Akizungumza mahakamani hapo, Hakimu Mkazi Kisutu Huruma Shaidi amesema mahakama imetaifisha fedha kiasi cha shilingi milioni 11.5 na kuwa mali ya serikali. Akitoa hukumu hiyo, Hakimu Mkazi Mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi alisema washtakiwa wametiwa hatiani kama walivyoshtakiwa. Hakimu Shaidi amesema mwekezaji yeyote anatakiwa kufuata sheria na taratibu zilizopo nchini, hivyo kosa walilolifanya washtakiwa hao halikubaliki. Awali wakili anayewatetea washtakiwa hao Steven Bwana akisaidiana na Peter Limo pamoja na Dennis Mdoe waliomba mahakama iwapunguzie adhabu. Wakili wa utetezi alidai kuwa ni kosa lao la kwanza na kupitia kampuni yao wameweza kutoa ajira kwa Watanzania 100 na wanafamilia inayowategemea. Akisoma maelezo ya washtakiwa, wakili kutoka TAKUKURU Ipyana Mwakatobe alidai mahakamani hapo kuwa kesi hiyo iliitwa kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali. Alidai Februari 24 mwaka 2020 washtakiwa hao walifika katika makao makuu ya mamlaka ya mapato nchini TRA yaliyopo wilayani Ilala jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuonana na kamishna mkuu wa TRA Dr. Edwin Mhende. Mwakatobe alidai siku hiyo ya tukio saa 10 jioni washtakiwa hao walionana na kamishna mkuu wa TRA Dr. Mhende katika ofisi yake akiwa na msaidizi wake, ambapo walimueleza kuwa wana tatizo la kodi na kwamba waliwasilisha nyaraka kadhaa wakidai kuwa wamekadiriwa kiwango kikubwa cha kodi, hivyo walimuomba kamishna huyo atoe mgogoro huo. Nikisi mpenda mtazamaji wa Global TV, endelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.